Moja kati ya kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya hapa duniani, alikukomboa ndio, lakini kukukomboa kwake alikurejeshia uwezo wako wa kiagano, uwezo wako wa kwanza, ili uweze kupambana na dunia iliyoharibika. Kwa hakukukomboa ili ukae dormant, alikukomboa ili uchangamke, upambane. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Come on. Manake sisi tumebadilishiwa tu vita, lakini tunapigana kama wana wa Israeli walivyopigana mwilini. Ingawa sisi hatupigani mwilini, sisi tunabadilishiwa vita, na sisi tunaelekea Yerusalemu ambao ni mji wa ahadi. Lakini kuna vita, kuna roho ya mauti iko mahali na kuinda. Maombi ya vita lazima. Waefeso 6:10 mpaka 18 na kufundisha vita. Wakati Yesu yuko Kaisaria Filipi, anazungumza na Petro, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. Unaelewa maana yake? Anasema na malango ya kuzimu hayatalishinda. Maana yake ni kwamba hakuna kushinda bila kushindana. Manake kama malango ya kuzimu hayatalishinda, manake yatashindana, ila tofauti yake ni kwamba hayatalishinda. Sasa kuzimu mpaka kushinde, lazima pia ukubali wewe kuingia kwenye vita kushinda. Maana ukisikia kushindwa ama kushinda ama kushindana, manake tayari tumezungumzia vita.